Naam, kwingineko ni kwa serikali imeongeza kiasi cha fedha za hazina ya CDF ili kuhakikisha masomo yanaendelea bila kukatizwa. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutia saini sheria ya mswada wa marekebisho ya sheria ya hazina ya CDF.
Wanafunzi wanatarajiwa kunufaika kutokana na kuongezewa kwa fedha zinazotengewa hazina ya CDF baada ya Rais William Ruto kutia saini kuwa sheria kwa hazina hiyo. Sheria hiyo inaongeza pesa zinazotengewa hazina hiyo kutoka asilimia 35 hadi asilimia 40.
I'm particularly very excited about NGCDF amendment. I think it gives us an opportunity to work with members of parliament in every constituency.
Pesa hizo pia zinatarajiwa kugharamia mipango ya kutoa lishe shuleni hasa katika maeneo kame. Sheria hiyo pia inaongeza pesa zinazotengewa juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga kutoka asilimia 2 hadi asilimia 5.
We have to be deliberate in making sure that we engage a whole of society approach in making sure that we intervene in various spaces that will help us manage environmental degradation.
Sheria hiyo pia itahakikisha kwamba asilimia 3 ya fedha hizo inatengewa mradi wa kidijitali ili kuhakikisha vijana wanapata maarifa ili kuboresha uwezekano wao wa kupata ajira.
The ICT hubs that will come as a result of this intervention will give millions of young people across Kenya an opportunity in the digital space.
Rais pia alitia saini kuwa sheria mswada wa bahati nasibu. Hii inatoa fursa ya kubuniwa kwa bodi ya kitaifa ya bahati nasibu. Bodi hiyo itakuwa na jukumu la kusimamia na kudhibiti operesheni za bahati nasibu. Kimani Ichung'wah, ambaye aliwasilisha mswada huo bungeni, alisema nia bahati nasibu ni kufadhili maendeleo ya kijamii. Giverson Maina, Darubini.